Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Naomba tena katika asubuhi ya leo, ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgali, nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ni mshukuru Mungu kwamba ametutunza salama usiku wote. Umekuwa usiku wa amani na baraka, na ametuamsha salama tena tukiwa wazima na tukiwa tayari kupokea tena baraka kutoka kwake na kutembea katika hizo ndani ya siku hii ya leo. Ninaomba tupate kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 26 mpaka ule wa 32, au tusome mpaka 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 26 mpaka ule wa 33. Maandiko yanasema, basi msiwaogope kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hauzi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki nchi au haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ndugu zangu, asubuhi ya leo nataka nizungumze ujumbe unaoitwa kumtangaza Yesu na neno lake. Kumtangaza Yesu pamoja na neno lake. Bwana Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi, na wakati huo alikuwa katika kuwafundisha namna ya kupeleka misheni au kupeleka injili katika maeneo ambayo hayajafikiwa na injili, katika maana kwamba alikuwa anawafundisha kazi ambayo hasa ndio watabaki wanaifanya Yesu atakapokuwa ameondoka. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye mafunzo kuna mafunzo kwa vitendo. Ukianzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema aliwaita, na mstari wa pili na watatu majina yao yametajwa mpaka mstari wa 4. Mstari wa 5 anawatuma kwenda peleka neno lake kuanzia na watu wa taifa la Israeli. Yeye anawaita kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Waanze na hao kwanza. Akawazuia kwanza wasianzie kwa watu wa mataifa, wala wasianzie kwa Wasamaria. Waanze kwanza na watu wa nyumba ya Israeli, kama alivyosema hata katika misheni wakati wa agizo kuu alisema waanzie Yerusalemu, baadaye wataendelea mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo alikuwa anawapa kama mafunzo fulani hivi, akawaambia namna ya kumtegemea, wasiwe na hofu na mahitaji yao wakiwa katika huduma, kwamba popote atakapoingia wakipata mtu mwaminifu watakaa hapo, watakula. Akawaambia kuna wengine watakubali na wengine watakataa. Wale watakaokubali muwabariki, na watakaokataa kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Akaendelea na mafunzo hayo, lakini akawaambia pia wawe na hekima sana na akili nyingi wanapopeleka ujumbe wa Injili. Ni kama Kondoo wametumwa katikati ya umbwa mwitu. Wengine hawapendi hata kusikia kabisa. Ukisema neno la Injili au habari za Yesu ni kama unafanya kosa la jinai ambalo hukumu yake ni kifo au kupigwa. Akawaambia na hayo pia kwamba katika kuendelea kusema neno hilo langu na kunitangaza, wengine mtapigwa. Akawaambia jihadhari na wanadamu, kuna wengine mtapelekwa magerezani kwa sababu hii, watawapiga katika masinagogi, mtapelekwa mbele za maliwali kwa ajili ya viti vya hukumu. Katika namna zote akawaambia kumtegemea hata katika kujibu wakati wanapokuwa wamefikishwa kwenye mabaraza au kwenye mahakama kwa kosa ambalo lisingekuwa kosa, lakini kwa sababu dunia haipendi neno la Mungu, neno la Mungu linapingwa na dunia, basi watafikishwa kama watu wametenda jinai kwa kumtaja Yesu na kwa kutaja neno la Bwana Yesu Kristo. Akawaeleza jinsi ambavyo ndugu wanaweza kumsaliti hata mwenzake wakamkabidhi kwa watu wenye kumwangamiza tu kwa sababu anahubiri neno la Mungu. Anaweza hata ndugu zake wakamuuza ili auawe asiendelee kuhubiri. Kwa akazungumza maneno yote kama hayo, jinsi watakavyofukuzwa mji mmoja hadi mwingine, na akaambia mji mmoja ukiwakataa kimbilieni mwingine, miji yote hamtaimaliza. Akawaeleza yaliyompata yeye na wao pia yatawapata, maana mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini mwanafunzi anaweza kuwa kama bwana wake. Baada ya kusema hayo, ndipo akawaambia ya kwamba msiogope. Ndilo neno ambalo leo nimeanza kulisoma. Hapo ndipo nilipoanzia kusoma. Baada ya kukupa yote, ni kama alikuwa anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuyapeleka yale mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya kuleta ulimwengu kwake. Akaanza na neno linasema, baada ya kueleza yote hayo kama nilivyosimulia kwa ufupi, akawaambia neno la kwanza, msiogope mkiwa katika mission ya kunitangaza mimi katika dunia hii na neno langu, msiwaogope watu, msiogope watu na vitisho vyao, msiwaogope, kwa sababu hakuna neno ambalo limestirika ambalo halitafunuliwa. Kila neno lilofichwa litajulikana. Akasema yote ninayowaambia mimi hapa Yesu, nikiusemea sirini, ninyi yahubirini hadharani. Alitumia neno yahubirini, simameni juu ya nyumba kabisa, yaani nyumba ndio ziwe majukwaa, mhubiri kwa nguvu, tena mkiwa mmesimama kwenye jukwaa kubwa liko juu sana kama nyumba. Akatumia yahubirini juu ya nyumba, akimaanisha kwamba yatangaze hadharani sana yale nayowaambia gizani, ninyi tokeni nje kwenye nuru ya jua, hubirini, yasemeni kila neno langu mnalosikia kutoka kinywani mwangu, hakikisha mmelisema kwa watu wengine. Kila neno linalotoka katika kinywa changu mnalolisikia kutoka kwangu, hilo nimewaambia ili kwamba muhubiri watu wengine. Towe na shuhuda za matendo yangu kwa watu wengine. Hubirini wala msiogope. Hubirini tena kwa ujasiri mwingi. Hubirini juu ya nyumba. Akasema katika kuhubiri vitisho vitakuwepo, wengine watatishia kuwaua, lakini kutokuhubiri ndio sio salama zaidi. Kama unataka kufikiri kunyamaza kimya ndio inakuweka salama, kumbe kunyamaza kimya ndio inakuhatarisha, kwa sababu pande zote kuna kufa. Ukihubiri ukachukiwa, mambo unahubiri asipokelewe, wanaokutisha wanaweza kuua mwili tu, lakini ukiacha kuhubiri kwa sababu ya kuwaogopa hao, upande wa pili yuko Mungu, yeye Adhibu kwa sababu ya kutokuhubiri, kwa sababu ya kutokumtaja yeye na neno lake. Yeye ana uwezo kuua mwili akaua na roho pia, na kutupa roho hiyo katika jehanamu. Sasa salama ni wapi? Wapi ni salama? Kwa wanadamu hakuna salama, lakini ubaya au uzuri hakuna mahali hawawezi kufika. Wanaweza kaharibu mwili, lakini rohoni hawana uwezo wa kufika. Lakini ukinyamaza usimtaje Yesu, adhabu yake inaenda mpaka rohoni, kwa sababu yeye anamiliki hata roho. Anaweza akakuadhibu kwa kukutupa roho yako katika jehanamu. Kwa kasema ni bora kumwogopa huyo yule ambaye ukinyamaza au ukamwonea aibu usimtaje, adhabu anayokupa ni kuangamiza mwili wako, lakini si mwili tu, anakamata na roho pia, anaipeleka jehanamu. Kwa mstari wa 28 ni wa muhimu sana kutazama kwa umakini mkubwa na kuangalia uhalisia wake na kuangalia faida na hasara zake pia. Unasema msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Huu mstari naomba kila mwamini aupokee huu mstari, si kama neno la nadharia la kimazoea. Pokea huu mstari kama maelekezo ya kimungu yanayostahili kufanyiwa kazi na hakuna kuyapuuza. Kupuuza neno hili hapa la mstari wa 28 ni kupuuza usalama wako. Ukipuuza mstari huu wa 28 unapuuzia usalama wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba haya ni maelekezo ya kimungu, lakini ndani mwa maelekezo kuna maonyo. Humu humu ndani ya mstari huu ni maelekezo. Huu mstari ni maelekezo, lakini pia huu mstari ni maonyo. Tunapoishi katika nyakati mbaya kama tulizo nazo, ambazo wote tunazijua, watu walio na akili, waliodhaniwa wana akili, waliodhaniwa wanafahamu, tungejifunza kwao, leo wanazungumza mambo ya kishetani, wanazungumza ushoga hadharani kama ni jambo jema, wanalibatiza jina zuri, wanaliita haki za binadamu, kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni haki kwa binadamu wafanye na wasizuiwe na watetewe ni kufanya ushoga na usagaji. Sasa jambo hilo usifikiri ni nyakati nzuri, ni nyakati mbaya, ni nyakati ambazo kama hawa hawaoni aibu, wanasimama majukwaani, wanaliandikia hata sera, wanaliandikia mikataba ambayo hata mataifa ambayo hayakushiriki hata kujadili hiyo mikataba yanalazimishwa yapende yasipende, yaisaini kukubaliana nayo. Wakati inaandikwa, pengine hawakuwa watoa hoja wakubwa, wala wengine hawakushirikishwa, wanaletewa mikataba iliyokwisha kutengenezwa na wengine tayari, wao wanatakiwa kukubaliana na kusaini. Na wakiambiwa msisaini au wasiposaini, wanaambiwa shida zenu msituletee, hatutawasaidia kwenye shida zenu za kifedha na za uchumi. Sasa kama wakubwa tunaowadhania wana akili dunia wanasema hayo kwa nguvu nyingi, wanasema hayo kwenye media, kwenye vyombo vya habari, wanasema hayo kwenye machapisho mbalimbali, wanasema hayo kwenye sera za nchi za. Vipi wahubiri wa Injili wanawezaje kunyamaza kutangaza Yesu? Wanawezaje kunyamaza kutangaza yale waliosikia kutoka kwa Yesu, neno la Mungu? Petro na Yohana walipotishwa na Wakuu wa makuhani na Mafarisayo na waandishi hata na Masadukayo wakawaambia, msihubiri tena kwa jina hili. Wao tena haikuwa kwa upole, walikatazwa kwa kupigwa fimbo, mijeredi. Lakini wao wakasema, amueni ninyi wenyewe kama ni kumtii Mungu au wanadamu, lakini sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyaona na tuliyoyasikia. Walikuwa wanatendea kazi huu mstari wa 28, maana Yesu alikuwa amewaambia, msiogope wanaoua mwili, lakini hawana uwezo wa kuua roho, bali ogopeni mwenye uwezo wa kuua mwili na katupa na roho katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa wanachokiongea, walijibu kwa ujasiri, kwa sababu huu mstari walimsikia Yesu akisema huu mstari. Kwa hiyo walisema kwa ujasiri, kama ni kutii Mungu au wanadamu, hukumuni ninyi wenyewe, lakini sisi hatuwezi kuacha kuyanena yale ambayo tumeyaona na kuyasikia, yale tumesikia Yesu akisema na yale tumeona Yesu akitenda, tutayasema bila kuogopa, bila kuogopa vitisho. Tutayasema, tutayaongea, tutayahubiri, tutayatangaza yale tuliyoona. Kanisa lote na waamini wote wa enzi na nyakati hizi zetu wanapaswa sasa, au tunapaswa sasa kuchukua huu msimamo wa Petro na Yohana mbele ya hilo baraza la wakuu wa makuhani na mabaraza yao katika ujumla wao. Yesu akasema, kila atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, mwandishi mwingine ametumia mtu yeyote atakayenionea aibu. Huu mstari umesema na Mathayo, atakayenikana. Mwandishi mwingine ameusema mstari huu huu kwa kutumia maneno atakayenionea aibu mbele za watu, nitamwonea aibu mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Hapa Mathayo yeye aliandika, bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Anaposema atakayemkana, haongelei mtu ambaye hajaamini, ni yule ambaye alikuwa amekwisha kuamini na alipaswa kumkiri Yesu mbele za watu, lakini ameamini yeye peke yake, lakini mbele za watu hamkiri Yesu. Huyo anaitwa amemkana Yesu mbele za watu. Huyo mtu, maandiko yanasema Yesu naye atamkana pale ambapo atakuwa akiwakilisha au akiwasilisha wale aliwafia na wale ambao amewakomboa kutoka katika dunia na katika ulimwengu wa giza, amewaleta kwenye ufalme wa Mungu. Siku anawasilisha watu hawa mbele za Baba, na huyu miongoni mwao yumo aliyemwonea aibu Yesu kumtaja mbele za watu, aliyemkana Yesu mbele za watu. Kwa maneno mengine, Yesu naye atasema, huyu hapa Baba simfahamu, Baba yangu huyu amekuja tu, lakini huyu simfahamu, sikuwahi kumuona miongoni mwa waliokuwa wakinifuata, maana walionifuata wote walinikiri mbele za watu, lakini huyu hakuwa ananikiri. Kwa hiyo siamini kama huyu ni miongoni mwao waliokuwa wakinifuata. Waliokuwa wakinifuata wote walikuwa na uwezo wa kunikiri mimi mbele za watu, walikuwa na uwezo wa kunitambulisha kwa watu wengine, ili watu wengine pia wanijue. Lakini huyu hapa aliogopa kunikiri mbele za watu, hakunitambulisha kwa watu, ili watu ambao hawajanifahamu wanifahamu. Kwa hiyo huyu hapa simfahamu. Atawakana kwa namna hiyo. Kwa hiyo ninaomba tulisikie neno hili kama neno la wakati, ni neno la majira, na wakati huu dunia inahitaji kusikia neno la Kristo pengine kuliko wakati mwingine. Dunia inahitaji kusikia injili ya ufalme kuliko wakati mwingine, maana pia uongo wa adui unatangazwa duniani bila aibu. Basi na injili pia sisi tunaoitangaza, na sisi pia tuitangaze bila aibu. Mungu awabariki sana. Omba neema ya Mungu asubuhi ya leo, kupe neema na ujasiri wa kutangaza Yesu bila aibu. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu, naomba nikushukuru kwa sababu ya ujumbe wa asubuhi ya leo. Ni ujumbe unaomwajibisha kila mwamini, na mimi naomba katika mamlaka ya jina la Yesu, msaidie kila mwamini kuwa jasiri na kujua kwamba ni majira ya kuhubiri juu ya nyumba yale tuliyasikia kwako, ukiyasema nasi katika siri. Baba, ninaomba katika mamlaka ya jina la Yesu, pe neema na ujasiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu kila mwamini katika jina la Yesu, amen.